Mapigano makali yameripotiwa Jumatatu tarehe 16 Februari mwaka 2026 katika kijiji cha Mashuba kilichopo katika kundi la Kigoma, uongozi wa Bafuliru, wilaya Uvira, mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, waasi wa AFC M23 kwa ushirikiano na makundi ya Twirwaneho na Red Tabara walishambulia nafasi za jeshi la serikali FARDC likisaidiwa na wapiganaji wa Wazalendo. Taarifa zinaeleza kuwa mapigano yaliendelea kuelekea eneo la Mulenge ambapo vikosi vya serikali vilijibu mashambulizi hayo. Inaripotiwa kuwa washambuliaji walilazimika kurudi nyuma baada ya mapigano makali. Kijiji cha Mashuba kipo juu ya vilima vinavyoangalia kundi la Runingu katika eneo la milima, jambo linalokifanya kuwa na umuhimu wa kimkakati katika muktadha wa mvutano unaoendelea mashariki mwa DRC. Katika kijiji cha Katoi kilichopo bonde la Ruzizi, taarifa zinaeleza kuwa waasi wa AFC M23 walipata hasara kubwa ya vifo, huku wengine wakidaiwa kukamatwa na wapiganaji wa Wazalendo. Madai hayo yameibuka kupitia video zinazosambaa mitandaoni.
Dotation ile munavwara.
Injo balikuwa tupatia.
Okay. Chanzo. Munaitika, munatoka chanzo, munakuya nifuata hapa kwenye.
Fande watu kule balikufa kule na njala, kukula kule kuni fimbo, meme kusiku tu.
Hamuna chance ya kunifuata hata kidogo.
Kutunziwa kule kunako ni fimbo, kila kitu ni fimbo.
Hamuna chance ya kunifuata. Ndabamalizia hapa tu. Mwisho. Okay, sawa, merci.
Huko Minembwe, mkuu wa shirika la kiraia katika eneo la Minembwe, Kivu Kusini, ametoa wito kwa jamii ya kimataifa ili kuingilia kati na kuzuia shambulio la wanajeshi wa FARDC na Wazalendo wanaoungwa mkono na jeshi la Burundi waliotumia silaha nzito na droni katika mashambuliano na waasi wa AFC M23 na makundi yao tarehe 16 Februari mwaka 2026. Mapigano na mashambulio ya kijeshi yanayohatarisha usalama wa wananchi wa Minembwe na maeneo jirani. Mkuu huyo ameomba hatua za haraka ili kulinda raia wasio na hatia.
Minembwe, nous sommes réveillés un peu bien, je dirais. Ce qui n'a pas cessé, ce sont des bombardements, puisque il y a presque des semaines, surtout la semaine passée, nous sommes le lundi aujourd'hui, le 16. Il y a toujours des détonations d'armes des côtés Vitshumbi, des bombardements des maisons civiles avec l'artillerie, mais en quelque sorte, Minembwe est un peu calme dans l'ensemble. C'est ce que je pourrais vous dire. Alors, nous attendons toujours de mettre en exécution le cessez-le-feu qui a été décrété par le gouvernement de Kinshasa.
Wakati huo huo, mapigano mengine yameripotiwa leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2026 katika maeneo ya Mulenge na Lemera. Inadaiwa kuwa vikosi vinavyoongozwa na Jenerali James Fyeka Adui vilishambulia ngome za M23 huku mapigano yakielezwa kuendelea hadi majira ya mchana. Hali ya usalama katika maeneo ya Uvira, Mulenge na bonde la Ruzizi inaendelea kuwa ya wasiwasi huku raia wakikumbwa na hatari za mapigano yanayoendelea kati ya pande husika. Tukio la kusikitisha limeripotiwa katika jiji la Baraka, mkoa wa Kivu Kusini, baada ya kijana mmoja kufariki dunia kufuatia kupigwa na radi akiwa kazini ndani ya ziwa Tanganyika. Kwa mujibu wa taarifa za eneo hilo, tukio hilo limetokea leo tarehe 17 Februari mwaka 2026 majira ya saa 12 na dakika 30 ya asubuhi, wakati wavuvi walipokuwa wakifanya shughuli zao za kawaida za uvuvi. Marehemu ametambulika kwa jina la Josue aliyekuwa mvuvi katika kikosi Cha Manase anayejulikana kama kiongozi wa wavuvi wa jiji la Baraka. Inadaiwa kuwa radi ilimpiga ghafla wakati akiwa majini na kusababisha kifo chake papo hapo. Tumalizie na taarifa kutoka Zambia. Operesheni kubwa iliyofanywa mwishoni mwa wiki iliyopita na Zambia Department of Immigration katika mji wa Ndola imesababisha kukamatwa kwa zaidi ya raia 80 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku baadhi yao wakifukuzwa kutoka nchini Zambia. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, watu hao wanashutumiwa kuishi nchini humo bila vibali halali vya ukaazi. Mamlaka za Zambia zimeeleza kuwa jumla ya zaidi watu 170 wa mataifa mbalimbali wanashukiwa kuwa katika hali isiyo halali ya uhamiaji. Miongoni mwao ni zaidi ya Wakongo 80 wakiwemo baadhi ya wakimbizi. Operesheni hiyo iliungwa mkono na vyombo vingine vya usalama vya Zambia. Ilifanyika katika maeneo kadhaa ya Ndola. Baada ya uhakika wa nyaraka, wakimbizi 15 wa asili ya Kongo walihamishwa kwa nguvu kwenda kambi ya wakimbizi ya Meheba. Watu wazima 10 pamoja na watoto 26 wasio na nyaraka walifukuzwa kupitia mpaka wa Sakonia Border Posta. Wakongo wengine waliokuwa wakidaiwa kusoma Zambia bila vibali halali waliagizwa kuondoka nchini humo. Raia watano wa Kongo bado wanashikiliwa wakisubiri uchunguzi zaidi na hatua za kisheria. Mamlaka ya uhamiaji ya Zambia imekumbusha kuwa wageni wote wanaoishi nchini humo wanapaswa kufuata kikamilifu sheria za uhamiaji. Ukiukwaji wowote unaweza kusababisha kukamatwa, kufukuzwa au kuhamishwa kwa nguvu.